Sehemu moja ambayo tunaweza tukatoa majawabu na majibu kwa waheshimiwa wabunge kama wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao. Kwa leo hapa mikoa ya KITANESCO ambayo iko mikoa 29 yote iko hapa. Wilaya 132 za KITANESCO zote ziko hapa na kanda 7 zote ziko hapa, na uongozi wa TANESCO ukiongozwa na mimi mwenyewe tuko hapa. Kwa kazi kubwa, kila wilaya, kila mkoa tunatoa majawabu ya changamoto na matatizo waliokuwa nayo, na tunatoa ahadi ya utatuzi wa changamoto hizo. Tunaamini kwa kufanya hivi tutaweza kwa urahisi kufikisha taarifa kwa wateja wetu na wananchi kwa ujumla, lakini vile vile kuwawezesha wadau wetu wakubwa ambao ni wawakilishi wa wananchi, wawakilishi wetu sote, waheshimiwa wabunge, ili wanapokwenda kuongea na wananchi waweze kuwa na taarifa sahihi na za uhakika za majawabu ya changamoto tulizokuwa nazo. Lakini pamoja na mabanda ya taarifa za kwenye wilaya na mikoa, pia tuna mabanda yanayotoa taarifa za uzalishaji na usafirishaji wa umeme. Kwa hiyo kuna mabanda yanazungumzia vituo vyetu vya uzalishaji kama vile Kidatu, Kihansi, Mtera na kadhalika. Vinazungumzia miradi mikubwa kama miradi ya Mwalimu Nyerere na kadhalika. Kwa hiyo ukifika hapa, kusema ukweli, hakuna swali ambalo litakuwa halina jawabu. Kwa hilo ndio kubwa ambalo limetuleta hapa, na tunaendelea kwa siku tatu kuendelea kufanya kazi hii kwa faida ya wananchi wenzetu na wateja wetu kwa ujumla.
Na swala la mgao imefikia wapi sasa?
Kwa sasa hatuna mgao wa umeme. Kama unakumbuka tulikuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme mwisho wa mwaka jana. Kwa takwimu za hali ya hewa, mamlaka ya hali ya hewa, utafahamu kwamba mwaka jana nchi yetu ilipata ukame mkubwa, sio umeme tu, hata maji. Na asilimia 35 ya uzalishaji wetu inatumia vituo vya maji, umeme wa maji. Kwa hiyo tulipata matatizo ya upungufu wa uzalishaji ambao ulitulazimisha baadhi ya maeneo yaathirike, lakini tulikuja na mpango kwamba tutaongeza nguvu ya uzalishaji wa gesi, na tuliahidi tutaweka kituo cha Ubungo namba 3 megawati 112, tulifanya hivyo. Sasa hivi tukasema tena tutaweka kituo cha Kinyerezi namba 1 megawati 185. Tunawasha mitambo kwa testing mwezi huu wa 6, na tunategemea by November mradi ule utakamilika. Na tuko mbioni na mradi wetu mkubwa Mwalimu Nyerere kama mnaofahamu. Yote hii ni katika kuhakikisha kwamba swala la uzalishaji umeme linaongezeka. Lakini vile vile tumekuwa na changamoto ya uchakavu wa miundombinu. Na sasa tunakwenda kwenye budget kwenye bunge letu tarehe 2 na 3. Baadhi ya fedha tulizoomba bunge liidhinishe ni fedha za kutatua changamoto za miundombinu ambayo inasababisha umeme kukatika katika. Kwa hiyo kuna fedha kama bilioni 500 ambazo tunaenda kuziombea idhini, na hizo zita address au zitatoa majawabu ya miradi mbalimbali, ile line ndefu za Mpwapwa, Kiteto ambazo zinafanya low voltage hapa, Chanika kule Dar es Salaam, Mkata, Songwe na maeneo mengine mengi ya nchi yetu. Kwa hiyo hiyo pia itafanyika, Mungu akitujalia, bajeti idhinishwe na mwaka wa fedha utakapoanza, tutatekeleza kupunguza hayo matatizo. Kwa hiyo
Unafikiri utaisha lini hasa huo mgao? Kwamba waambie Watanzania huo mgao hasa utaisha lini?
mradi upi? Kwa sasa hivi hakuna mgao. Mgao ulikuwepo mwaka jana. Kwa hiyo hauwezi kujibu utaisha lini wakati haupo. Tumesha launch na inaenda vizuri sana, na mwezi wa 6 hauishi tuko launch Tanzania nzima. Kwa hiyo itakuwa kuunga umeme ili uwe na rafiki yako imeisha, tunaongea na sisi. Kwa hiyo tunajaribu kufanya hivyo ili kuweza kuboresha huduma.
Lakini kwa sababu na mpango huo wa kumaliza tuseme utakuwa na mimi kwa upande wa hela ya kulipia, nadhani huko tena inabidi kuanza kufikiria kuunganishia watu umeme, then alipe taratibu badala ya kulipa ile hela yote.
Ile hela yote tunaifanyia uchambuzi
Mpango.
kuangalia uwezo wao kulipa na muda wa kulipa.
6, alafu anakaa nao miezi 6.
Mkate kiasi gani?
Kwa hiyo sasa ukisema atalipa inakuwa miaka 30.
Mkishakamilisha habari ya leo. Mkishakamilisha leo.
Sasa utatoka katika uchambuzi. Sasa tungeomba mheshimiwa picha moja na watu wangu tukitazama hivi ili huku hapo watatupiga hapa tukisimama hapa.
Ukitazama wapi? Huku.